Wengi tunafahamu Harmonize kwa kipindi hiki yuko katika kipindi kigumu baada tu ya kuweza kuachwa na aliyekuwa mpenzi wake. Hapa namzungumzia mwanadada Posh Queen. Harmonize aliweza kuachika, lakini pia sababu kubwa ambayo Posh Queen aliweza kuisema ni Harmonize bado alikuwa akiendelea kumtafuta Kajala na kuwasiliana naye, lakini pia kumuomba msamaha Kajala ili waweze kurudiana. Na Posh Queen akaweza kufumania message, lakini pia call ambazo Harmonize amekuwa akimpigia sana mwanadada Kajala ili aweze kurudiana naye, na Posh Queen yakamshinda na kuamua kuachana kabisa na msanii Harmonize. Na kwa sasa hivi Harmonize hana kabisa mahusiano, lakini pia unaambiwa Harmonize mpaka sasa hivi bado anaendelea kumtafuta Kajala, ingawa yeye kwenye mitandao ya kijamii anakanusha ukweli huo. Lakini siku ya leo kubwa zaidi, Mange Kimambi ameweza kutufungukia ukweli wote kumuhusu Harmonize kuweza kumtafuta Kajala. Mange Kimambi amefunguka na kuweza kuvujisha message ambazo zilikuwa zikimuonesha Harmonize akiwa anamuomba msamaha mwanadada Kajala, na alikuwa akiongea kwa machungu kuwa na kuhitaji. Lakini pia wengi tunafahamu Harmonize alipokuwa na mwanadada Kajala, nyota yake ilikuwa inang'aa sana kwenye mziki, lakini pia alikuwa anafanya vizuri sana kwenye tasnia yake ya sanaa. Kwa hivyo tunahisi Harmonize labda anahisi Kajala ndiye mwanamke sahihi, lakini pia ndiye mwanamke ambaye akiwa naye kazi zake za sanaa zinaenda, lakini pia biashara zake zinaenda, na hivyo basi inamfanya Harmonize ahisi kuwa Kajala ni mwanamke sahihi kwenye maisha yake. Na Mange Kimambi aliweza kuzionyesha meseji hizo kupitia ukurasa wa X ambao ni Twitter, na kuweza kusema kuwa Harmonize anaumia sana na penzi la Kajala, lakini Kajala mpaka sasa hivi hamuelewi, na hiyo yote ni kutokana Kajala tayari ana mahusiano yake, lakini pia hajaweza kuyaweka wazi kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa Kajala ana date na mzungu bwana, yani Kajala kwa sasa hivi ana date na mzungu, na ndiyo maana ana shida ndogo ndogo, na anaendelea kumringia Harmonize kwa sababu tayari ana mahusiano yake mengine. Na hilo ni swala kubwa ambalo Mange Kimambi ameweza kutufungukia siku ya leo kumhusu msanii Harmonize kuendelea kumsumbua mwanadada Kajala. Harmonize ameendelea kulialia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ameendelea kumsumbua Kajala, lakini Kajala hana kabisa time naye kwa sababu anaamini Harmonize anapokuwa anakosa mwelekeo ndipo anamtafuta yeye, na yeye ameshaligundua swala hilo, na hivyo basi hataki kutumika kama toilet paper, lakini pia hataki kutumika kama kisehemu cha pembeni kwa Harmonize, na hivyo anaendelea kumtesa Harmonize na hamuhitaji tena kwenye maisha yake. Na hayo ndiyo Mange Kimambi siku ya leo ameweza kutufungukia kuwa Harmonize mpaka sasa hivi bado analialia kwa Kajala. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe.